Safari hii atajuta.
Eh.
Yaani yule tunamwaibisha, tunataka tumzalilishe.
Eh. Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida bana. Sisi ni kusogezea habari na matukio bana. Ila kinachoendelea sasa ni mshangao. Kwetu sisi tumeshangaa sana. Hatujui kwenu ninyi watazamaji nao mmeshangaa kama sisi tulivyoshangaa. Ni kitendo cha huyu bibi. Bibi Pili. Mama Salama anapenda kumuita Da Pili. Bana ameungana na Mama Salama. Ameungana kufanya nini? Urafiki wao unamaanisha nini? Lakini siku za nyuma kulikuwa na mgogoro mkubwa sana unaendelea kati yake yeye na Mama Salama. Sasa nini kinachoendelea kati yao hawa wawili na mpaka wamefikia hatua ya kuungana? Bana, tupige naye story mbili tatu, atatuambia. Bi Pili, uko fresh?
Oh. Nashukuru Mungu niko fresh kabisa.
Uko poa?
Poa sana, zaidi ya sana.
Mambo yanaenda
Mambo yanaenda kama alivyopangwa.
bana? Sisi hatuelewi kabisa yani. Kutokuelewa kwetu yani hatuamini kabisa. Urafiki wako wewe na Mama Salama, kwanza tuambie umeanza lini huo urafiki wenu?
Muda mrefu tu. Kutokana na hali harakati tu za ingia toka ingia toka, ndio hivyo mitihani ya dunia, lakini tunajuana.
Mlikuwa mnajuana? Lakini mbona Mama Salama na watu wa aina hii huwa anapishana nao sana, watu wachawi wachawi?
Masalama tunamjua, anajifanya yeye anajua sana kunyoosha tabia, ndio hivyo tunaishi tu.
Na kipindi cha nyuma nadhani kama miezi miwili mitatu iliyopita tuliwahi kuja tukakutana tukio la mgogoro kati yako wewe na yeye. Vipi ule mgogoro mliumaliza vipi?
Unajua si watu wazima, tukakaa na ndugu yangu tukaona mitihani kwa binadamu ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tukaja tukayaongea, tunashukuru yameisha.
Kwa hiyo saizi hamna.
Japokuwa si kivile kama yani ile kama mtu na rafiki yake elewa sana, lakini tunasalimiana, tunaongea, tunakutana.
Sasa labda utuambie huu mgogoro, huu urafiki wenu ni urafiki wa kweli au ni urafiki tu kutimiza jambo fulani?
Naweza kusema wa kweli na naweza kusema kwamba kuna jambo letu tunataka tulitimize kwa kupitia Mama Hasani. Mama Hasani sio mtu mzuri kabisa. Yaani bora ukutane na simba atakupisha, lakini sio Mama Hasani. Yaani Mama Hasani ubinadamu hana.
Kwa mama,
Yaani ubinadamu hana wala subira hana.
labda utuambie wewe na Mama Hasani mmejuana vipi? Maana naona kama vile unamfahamu sana na sisi tulikuwa hatujui hiyo siri iliyopo hapo.
Yaani Mama Hasani ninamjua. Yaani ninamjua na yeye ananijua vizuri.
Mmejuana kupitia mazingira gani? Mlikuwa mnafanya kazi wote ofisi moja?
Yaani wala sio kazi. Tumekutana enzi hizo toka sisi tuko wadogo. Tulikuwa tunakaa karibu nyumba hii na nyumba hii. Kwa mimi namjua vizuri na yeye ananijua vizuri.
Na hizo za nyuma pazia zinazosemwa ni za kweli? Maana aliyoenda Cuba ndo aliyosoma Cuba ndo anaelewa za nyuma pazia ni zipi. Mama Bi Pili, za nyuma pazia bana ni za kweli?
Oh. Nyuma ya pazia kama zipi hizo za kuruka au?
Hizo hizo. Watu wanasema mligeukana angani bana.
Mimi mwenzia sasa hivi nimeacha, ila kwa tukio alonipiga Mama Hasani. Tena jamani, naombeni mumwambie Mama Hasani aibu inakuja. Tena sio aibu ndogo, na yani ninakuelekeza afu nimechukia, yani nimechukia ndugu mwandishi kanikera. Yaani sisemi, yani ingekuwa mtoto mdogo yule, si ningemfanya nini?
Lakini kama kweli alikukela, mbona uko hujasema? Unakuja kusema leo baada ya Mama Salama kukufuata?
Yaani kwanza nilikuwa namtafuta siku nyingi, nilikuwa nakitafuta chanzo. Sasa hiki chanzo nishakipata, basi yani namueleza hivi, akae kwa kutulia. Aibu atakokuja kuipata, kama alishawahi kupata aibu katika dunia hii, hii ndio itakuwa namba moja. Yaani nitamuonyesha.
Kwa hiyo ni mwendo wa kumwaibisha.
Yaani ushetani wa safari hii atajuta. Yaani yule tunamwaibisha, tunataka tumzalilishe. Yaani magazeti yote ya siku hiyo iwe sura yake.
Magazeti yote?
Ya siku hiyo iwe Jumatatu, iwe Jumanne, iwe Jumatano, awe yeye.
Bana, hii mipango imekaa vipi sasa?
Yaani kabineti tuliokaa sisi tunataka tumuonyeshe kwamba yeye anajua, lakini sisi tunajua zaidi yake.
Na we mwenyewe una uwezo wa kufanya hayo maajabu au na wewe kuna watu unaowategemea wakusaidie nguvu?
Yaani Kama mtu tutamtafuta au kama vipi, hiyo siku hiyo ndio itakayofahamika. Lakini yule tunataka tumuonyeshe Kigoma watu wanachezaje.
Kwani tukio kubwa alilokufanyia mama Hasani ni lipi?
Jamani, siwezi kuweka mambo hadharani. Umeona mimi mtu mzima nimeumbwa na kaba, lakini yule kwa kitendo alichonifanyia mimi, ingekuwa mimi sio binadamu, yani sijakamilika. Ilikuwa tukio ile pale mimi sipo saizi, una kuongea naye hivi na hivi. Umesikia ndugu mwandishi? Yani kwa tukio alonifanyia mimi, yani tusingekaa. Yaani ingekuwa sipo kabisa. Yaani alivyokuwa na roho ngumu yule mwanamke sijawahi kuona.
Na wewe mwenyewe
Ingawa tu wanawake sisi tuna roho ya huruma, lakini yule mwenzangu hana. Hana roho.
Bado najaribu kuvuta, najaribu kusumbua akili, lakini bado najaribu kuvuta tukio kwamba la kibinadamu amefanya hivi na hivi, na wewe mwenyewe umeamua kutuficha.
Yaani wewe usisumbuke akili. Yaani yule sio mtu, sio binadamu. Yaani siwezi kukuambia mimi yule kanifanyia nini, lakini kwa kitendo alichonifanyia mimi, basi Mungu na malaika yake ndo wanajua, lakini yule roho hana. Yaani roho ile ya binadamu hana. Yaani ni yake mimi nife. Sasa safari hii kufa hatufi, ila ataaibika.
Unataka kusema alitaka kukuua?
Kwa sababu kwa hilo tukio la kuua, kwa nini nifanyie mimi vile?
Alikunyesha sumu?
Nakwambiaje, sema mambo yote tuweke hadharani. Yaani yule akae kwa kutulia, asubirie. Atulize mtoli, nyama ziko chini.
Bana mtazamaji, sisi tumehangaika sana, lakini bado akili yetu tunaizungusha, hatuelewi ni tukio gani bana.
Akae kwa kutulia.
Lakini bibi hapa amegoma kulisema hilo tukio, lakini anasema wewe alitaka kuniua mimi. Alitaka kukuua Bi Pili.
Yaani tukio lolifanya la kuua, yaani tukio zito alisemeki. Hata nikikuhadisia mimi huwezi kuniamini. Yaani tukio zito. Kwa nini aendelee na tukio lake? Akae kwa kutulia, jambo lake linakuja.
Bana mtazamaji, sisi ngoja tuendelee kuangalia bana haya mambo yanapoenda. Kwa kweli sisi wenyewe hatuelewi kabisa. Okay, sasa Bi Pili, Mama Hasani anaomba misamaha huko.
Oh.
Na mambo anaweza kaisha ya hewani hivi.
Anaomba msamaha gani mnafiki yule? Maana ana msamaha gani? Yaani yule hana cha msamaha na nini?
Anataka yaishe.
Anakuja kupima mazingira kwamba huyu mtu sasa hivi katulia, huyu mtu sasa hivi. Nimemwambia masalama, ukikaa kizembe umekwisha. Akikaa kizembe kaisha, akae kwa kutulia asikilize. Lakini yule leo hakuja kutaka msamaha wa heri, yule kaja kupima mazingira ya hapa yanasomeka au hayasomeki. Ubinadamu hana.
Kwa hiyo hata msamaha aliokuwa amekuja kuomba sio msamaha.
Mnafiki yule, mnafiki ana msamaha la nini? Ya yule kaja kupima mazingira yanasomeka au hayasomeki, kunaingilika au hakuingiliki. Kwa hiyo akae kwa yaani nishamwambia akae kwa kutulia. Safari hii aibu yake yule, tunamtoa mwanzo wa mtaa mpaka mwisho wa mtaa.
Bana. Anyway, mtazamaji, sisi tumebaki njia panda bana. Tusubiri tu hilo tukio. Lakini mama Bi Pili tunaondoka bana. Ila tunakuachia swali moja tu.
Karibuni.
Ikitokea akamtoa Hasani kabla ya hii mipango yenu hamjaitimiza, inakuwaje? Mtaendelea kupambana naye au?
Jeuri hiyo hana. Yaani jeuri hiyo hana. Na huyo Hasani mwenyewe ndo tushampigia simu, tunataka arudi tuje tufanyie mambo. Yaani yule uwezo wa kumfanya chochote hana, atapatikanika tu mwanae na kuja atakuja na yaani hiyo siku ya kuaibika na mwanae yupo ili amuone. Kama alikuwa anaamini huku amini, ya safari hii ataamini.
Okay. Basi sawa mama Bi Pili, sisi ngoja tukuache bana. Asante kwa muda wako.
Karibuni setu. Nashukuru.